Haya, kitabu ya Mathayo 28 inasema hivi, Mathayo 28 verse 1. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Haleluya! Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ni siku ya kwanza ya juma, na Mariamu Magdalene na yule wa pili wakaamuka asubuhi na mapema. Kukipambazuka ni asubuhi na mapema, kukipambazuka. Wakati unakutaga giza inaondoka, mwangaza ukiingia. Zinasara pale saa 11:30. Maandiko inasema kukipambazuka, wakaenda na wakaelekea katika kaburi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaelekea pale katika kaburi ya Yesu Kristo, na maandiko inasema pale, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa. Haleluya. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie Wakristo, kuna nguvu katika kutii Jehova. Haleluya. Walienda kutazama kama Yesu Kristo ako kaburini, kama bado amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na waliamka mapema kwenda hiyo shughuli ya kukutana na Jehova na kukutana na Yesu aliyekuwa na akasema atafufuka. Wakaenda wakati wa mapema kukipambazuka, wote wawili, na wakaelekea. Maandiko inasema walipofika pale karibu na kaburi, kukawa na tetemeko kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tetemeko kubwa, ukitazama palikuwa tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja na akavingirisha lile jiwe. Haleluya. Ngoja niwaambie watu wa Jehova, mahali tumefika. Tena walimu, mahali tumefika. Msalimie hivyo, mwambie mahali tumefika. Kama kuna kitu kitasaidia watu wa hili shina haswa headquarter Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, sio maombi mingi kuombewa. Haleluya. Sio kutamani mambo ingine unayofikiria wewe, ni kutii Jehova. Kama kuna kitu Mungu anataka watu wake wafanye ni kutii. Walitii sauti ya Mungu ilipowaambia waende kaburini. Walipofika pale wakakuta kuna tetemeko kubwa sana, ambaye kuna malaika ametumwa afikirize lile jiwe. Mahali Yesu alikuwa amezikwa, alizikwa na akakorogewa kama venye mnakorogaga choo leo. Uniambie choo ikikorogwa, uambie uende uinue hiyo koroga. Hata we mwenyewe. Haleluya. Na maandiko inasema malaika akatumwa. Ni kwa nini Mungu hakutuma watu? Alikosa kutuma watu sababu watu wangeishika vibaya, wangeigeuza vibaya, wakijua kuna mmoja anafufuka. Bwana asifiwe. Na wabao hawakuwa wanataka afufuke maishani, wakakuwa na tetemeko kubwa juu ya nchi. Na maandiko inasema ya kwamba malaika akavingirisha jiwe, akaliondoa na akalikalia. After kutii, after kuheshimu Mungu na kusikia mapenzi yake na kuja kwa Mungu mapema. Haleluya. Kama kuna kitu watu wa Mungu ninataka mutilie maanani ni masaa ya Jehova. Kama kumenyesha ama hakujanye, sio mara moja kwa hii kanisa kusikia watu wanasema nilipoingia tu kanisani hata kabla service haijaanzia niliingia mapema. Mtu fulani nimesikia watu kama hao wakisema niliingia kanisani, kuingia tu mara moja nikasikia nimepo. Nani amesikia sauti kama hiyo kwa hii kanisa? Kufika tu kanisani, kuingia tu na kuketi chini, akasikia amani hakuwa nayo, amepata amani, amepata furaha. Ni sababu alienda pale mapema na wakakuta wakati kuna mtetemeko huko njiani, na jiwe likabigirizwa na likakaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye nguvu na uwezo akafufuka na akawa wakufufuka na maisha yake ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambapo huwaga tunahitaji mbingu litushughulikie. Na hii kanisa lazima muelewe, wale watu wote wamekuwa wakicheza na sauti ya Jehova. Nataka nimuelezee saa hii. Many of here you are connected to God. Hallelujah. And I'm sure of that.
Hapa kuna watu Mungu ananenea kwa hii kanisa. Kwa hii kanisa kuna watu Mungu ananenea. Ni wewe kusikia sauti inakuambia baraka iko wapi. Inakuambia uelekee wapi? Inakuambia uende wapi? Inakuambia ufanye nini kanisani. Mambo gani niguo? Malaika ndiye alishuka. Masiku ilipofika ya mtu wa Mungu kufufuka, akashuka, akabingiriza jiwe na akalitupa. Haleluya. Na dakika ya mwisho akalikalia. Na Yesu asifiwe. Kwa hii kanisa mahali tumefika tuko na miaka 3 na kitu, ni sasa kenye mtu anapanda avu. Tena ucio gutiri na undu ungi tungika munene. Ha, mweithie mwere gutiri undu tungika munene. Tumeambiwa lack of submission nini inaendeleaga? Lack of submission nini inaendeleaga? Ni adhabu ka? Hii ndio sababu naona nikiondoa watu kwa madhabahu. Na nilipoondoa inaondoka na watu. Wa Eric tulikuwa naye hapa siku fulani ya sijui Wednesday. Na Mungu alisema kuna kichungi Emmanuel na hakiko huku. Si wa Eric ulijionea kina si unajionea Mungu na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema namna gani? Kuna wakati unahitaji mbingu ikushughulikie. Na ndio saa hii mkinipigia simu watu wengi hamunipati. Sasa kitu kama kemuno. Mwelete uthirake makamuno muturire-inĩ. Mchungaji hapatikani. Usisema ni? Ini, I want you to stand firm and to deal with your heavenly Father who saved you. Where necessary, I'm there for you. Mahali mzee wa kanisa anahitajika, si tuko pale na evangelist na wengine. Hii ni mamu. Mahali kwako kwa kuomba uombe, utazamie mbingu, mambo ibadili. Ulize hiyo neighbor kama hiyo mambo anashika. Unajua kuna kanisa tuliishi kuna kanisa tuliishi na tulisoma, mchungaji alikataa kabisa kuconnect watu na Mungu. Kila saa ni simu haro, unampigia ukiona panya kwako bili, ukiona whatever, ukijikuna kuna mgongo unampigia simu. Haro mchungaji, miokaka Yesu ni Bwana. Pale mwisho una 800 unitumie. Ngai. Amoga niyo nayo wakigereirwo ngero. Hii ndo muhure makobi arakiaria ma. Yeni alifanywa mambo ingine pale. Wengine waliporwa mambo atono huyu hata huyu servant Grace kaenda nani? Because of what? Kuna mapaza mama reverend ya mabishop wengine kuconnect watu na Mungu ni shi? Eni, you should be connected with your God. You do what God wants you to do. Ufanye yenye Mungu anataka ukutane na Mungu wako. Ibrahimu aliitika mwana wake akiwa mlimani, malaika akashuka na akasema, Ibrahimu, usiguse huyo mtoto. Usiguse mtoto. Kando yako kuna kondoo. I want you to deal with your God perpendicular. Nataka udeal na Mungu wako. Nataka uwe fully connected. Hallelujah. Ndio wewe unajua ni nini Mungu anataka na anataka uelekee wapi na uende wapi, mkakutane na kutetemeke. Unapoendea Mungu wako unatetemeka, hata wale huondoki hapa bure, kuna kitu kinatendeka kwa maisha yako. Siwaambie neighbor kuna kitu kinatendeka. Haleluya, msalimie neighbor mwambie kuna kitu kinatendeka leo. Msalimie neighbor mwambie hiyo maneno, kuna kitu kinatendeka leo. Haleluya, huwezi toka hapa bure. Haleluya. Wewe kutina kupiga yote matope ni lazima kutetemeke na njia fulani. Kwako nyumbani na maishani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutetemeke. Kama kuna mchawi, kama kuna mganga, kama kuna mrogi, mdevu worshiper amekuwa akigana na maisha yako na kukaa kama hataki uendelee na hataki maisha yako ifufuke, ni leo Mungu anaifufua in the name of Jesus. There is God in here. Pengine hujalipa shule, pengine hujalipa nyumba, uko na madeni hapa na pale. Kuna Mungu ako na uwezo wa kutetemesha mbingu na atume malaika, shida iondoke na aikalie, wema wako uonekane, wema wa Mungu uonekane maishani mwako. Haleluya. Pale 28 inasema, 28 inasema, natazama Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko mtakakoniona. Galilea. Yesu alipofufuka kutoka kaburini hakukaa tu pale, bali aliwasalimia. Na salamu lazima watu wawe wanasalimiana. Haleluya. Watu wa Jehova huwaga wanasalimiana.
Na hii kanisa kama usalimii neighbor wako, kuna mtu usalimiani naye kanisani, kuna mtu amsikilizani, wewe tetemeko haliwezi kukuona mahali. Hapana, lazima uwe kiwa kanisani, uwe na urafiki na watu wote. Ulize your neighbor, kuna mtu amuongeleshani? Ulize your neighbor hiyo swali, kuna mtu amuongeleshani? Kuna mtu mlihigana? Kabla ondoke hapa muhiguranwo na Jehova mara moja. Ulize your neighbor, kuna mtu amuongeleshani? Haleluya. Celeste, kuna mtu amuongeleshani? Hii kanisa ni lazima uwe mtu wa kusalimiana. Haleluya. Ukifika kanisa mapema, salimia neighbor wako. Wamama wanafaa kuhagiana, wazee wahagiane, wajuanie hali ya wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na maana inasema ya kwamba ati alipotoka kaburini, wakakutana naye na akawaambia, wakawasalimia, wakakaribia, wakamshika miguu, wakamshujudia. Na hapa mshike na muelewe miguu ya watu wa Mungu wenye wako na Yesu ndani yao, na Yesu wako na Yesu ndani yao, na Yesu wako ndani ya wale watu, nao wako ndani yake Yesu. Miguu yao na miili yao haikuangi ya kawaida. Get that. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kanisani tuna maushirika, tunaendaga manyumbani. Why? Hii miguu yote unaona hapa ni miguu imetakazwa, na ikikanyaga kwako ukiwa na giza lazima giza ifike mwisho. Ndio sababu tunamuiga Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia Yesu mwenyewe wasiogope kwamba ni sababu amefufuka. Akawaambia enendeni mpaka Galilea. Galilea ni mahali habari njema ilianzia. Haleluya. Hii habari njema tunaongeaga ilianzia Galilea. Ilianzia Galilea kwenye ambapo waliambiwa tukutane kule, kazi njema ianzie na maisha iweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda akaonana na wao kule Galilea. 11 inasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Listen here very well my friend. Ndio sababu hii injili unaona ni gumu hivyo kwa wengine. Ni gumu kabisa. Eni Yesu amefufuka na ameambia wanafunzi wakutane Galilea. Maandiko inasema ni watu ambao walikuwa kaburini ya Yesu, walikuwa wamelinda kaburi, askari, wazee na makuhani wengine. Kaburi ilikuwa imelindwa wajeri asivuvuke. Na ujue siku ya pili walienda kumwambia Pontio Pilato, tuongezee askari, huyu mtu venye tunamuona anakaa kufufuka. Pontio Pilato akawaambia, mlimsumbua akiwa hai na sasa amekufa, kwani hamuna huruma naye? Hawakuongezewa nguvu. I want to tell you people this. Ukiona siku moja unainukiwa na hapo kwenu, kuna vita unapitia, wenye wanafanya upitie hiyo vita, ukikaa kwa Jehova, ukikaa kanisani na usitikisike. Kama kuna watu wanataka utikisike, uondoke uende, ujipe nguvu na uweze kutoboa hiyo safari ya majaribu na mateso. Finally ni baraka kubwa inangojeaga mtu mbele. Ukiona watu wanakuongea kanisani, wanakuinukia na hapo kwenu hata kwa plot, jua ni kuna baraka wameona na wanataka ukufe roho iondokee mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kukakuwa na askari na wakashauriana na wakapewa pesa. Pesa ya kazi gani? Ya kuharibu injili. Bwana asifiwe sana. Kazi ya kuharibu injili njema ambayo ni Yesu Kristo. Maana inasema pale ya kwamba wakashauriana wakapewa fedha nyingi, wakasema semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, sisi tulikuwa tumelala. Listen here. Kuna watu mpaka wa leo alikalia vizuri, nao watu ukikutana nao na huko nje utatambua. Ila waeriki hawa wazee, baadhi ya wazee, makuhani na askari, hawa watu ukikutana na wao na hapa kwenu, hawa watu ambao wamepewa hizi pesa, wamepewa pesa na wanapeagwa pesa, ndio kanisa lote. Kanisa ujue sio hii building, kanisa ni wewe. Unapojulikana kuna kanisa unasoma na iko na sign ya kuwa na Mungu ndani yake. Kutoka hapo wao hawapeagwi pesa wafanye kitu kingine, wanapeagwa pesa ndiposa wadiru na wewe wenye wanastahili. Ndio unaweza ona mtu kwa hii kanisa leo, Sunday kama leo, after a muda tena umuoni.
Mkikutana na nakwambia ni yenye nimekuwa nikipitia. Usikuwa unasema yenye umekuwa ukipitia, ni yenye umekuwa ukipitizwa. Ni kugererio nĩ thũ na thigari na athuri meho na makuhani meho. Na no mũkorwo memenyerere wa karo. Makuhani makorwo me moru. Hey, sema ni wabaya, walipewa pesa. Na ndio sababu unaonaga weekdays washika hii kanisa na hii mambo mchunge. Weekdays hata kama ni mshirika wa hii kanisa asikuje kwako bila sababu ya kutoa. Tell your neighbor get that. Msalimie mwambie shika hiyo maneno. Asikuje kwako bila sababu ya kutoa. Asikue ni askari mwingine ametumwa akuletee pesa mkule na yeye. Haleluya! Walipewa pesa na akaambiwa mwende mkisema huyu mtu kuvuka hakuvuka. Na ndio sababu mpaka wa leo nasiongei kwa ubaya, hii munishike. Ndio sababu mpaka wa leo kuna watu husherehekea mambo mingi na mimi sina shida na wao. Lakini wengi husherehekea mimi nikiona na macho yangu hawajui nini wanafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Hawajuaki. Ukiuliza mtu umeokoka, mimi nasoma kanisa fulani. Na mtu mwenye anakuambia nasoma kanisa fulani ako na bibi wawili ama watatu na haulizagwi kwa hiyo kanisa. Kuna kanisa ambazo zilipewa hizi pesa, na ndio naona kwa hii kanisa, mshike hapa vizuri. Kwa hii kanisa ambayo ni ya roho, wewe kuja hapa ukiwa maskini kutajirika, utafanya kibarua hujaiona. Wajoroge ino hii utasikiliza mbingu, neno usome, uact as the word says, venye neno linasema utokee. Hapa tunanga pesa ya bure, tena ni hakunanga ya bure hapa. Si unaona tunajaribu kununua shamba mpaka inatutisha ya kanisa. Sababu tia ukweli. Hii kanisa tukibaliza watu wakuje venye wakivaa venye wanataka, mtu wa pombe akiwa amekunywa na gene kwa mfuko, no wone gakikana mieri ĩtandatũ. Sema ni ukega kanitha make. Yeni. No tero cio gũkũ thiracenjia. Mũgeithi mwambie hiyo ni hakubadiliki huku. Walipewa pesa. Ndio wale wakisema huyu hajafufuka. Walikuja usiku wanafunzi wake wakamuiba. Ndio habari njema ifunikwe. Wale wanyakeo, ukiamua kusimama na the truth, uende na hapo matanga na hapo area kwenu, uhubiri ukweli kama Njoroge. Ukahunjia ma ukimenyaga mĩgwe kumĩte thutha gũkuma thutha. Waja kwaria ndeto cia mundu, mtu ameiolewa asiolewe tena. Unasikia mu wengine, nimeienda kwa mahali kuna kikundi bila kujua. Kikundi kiko na watu kama hao atuthate. Ngai, niĩ ngĩhunjia ndĩrera no gũthekio ndĩrathekio gũkũ ngĩhunjia wa ya mũitũ. Hey, gũcoka kuma hau ndĩ hau bara-inĩ rĩ, Njoroge ndũngĩhunjia ndeto ingĩ. Rĩu na wakwa nĩanjakĩire ngoroba na akangũrĩra ngari rĩ. Rĩu enda nyume kũ? Ũcio ti Ngai Njoroge. Niĩ ndaimire kwa thumbũri, ngĩhinga kwĩ mũndũ atĩ ũreciria. Na nĩ ndahunjia ndaiga othe nĩ akwa ngo. Rĩu cia nĩ gũkũgĩa na gĩkati. Kwanja Kristo wĩ haha rĩ. We wa kanitha ĩno wa Kristo ũikaraga Kristo rĩ. Niĩ nĩkuo matũra marĩa ngĩrĩ. Na Ngai nĩegocithĩtie kuo mũno. Mungu amejisifu zaidi. Lakini kuna watu walikuwa wananijua kama seremala sijui Weroda. Wale kumebadilika. Na hii neno nahubiriki halibadiliki. Haleluya. Hatuwezi pewa pesa. Lazima tuongee ukweli hadi dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanakuinukia, watu wanakusengenya, watu ambao hawataki uendelee na safari, waambiage we, mtikahe pesa cianyu niĩ. Nitangojea Mungu wangu hadi afike. Haleluya. Ati kanisa ciaroneire mathĩna. Ĩroneire mathĩna. We. Unajua kuna watu wanasemanga wanalinganisha kanisa iko na mashida na kanisa iko na maskini, wanaweza point gani? Ni kanisa gani ile iko kwa mitandao kama hii? Na inaenda tu kwa TV wakijionea wenyewe. We are millionaires, na hiyo umilionea unapovumilia unakukutaka pole pole. Haleluya. Mwambie hiyo nipo umebeba kitu ya ajabu sana. Mwambie hiyo maneno. Umebeba kitu ya ajabu na niĩ ndĩ ũmwe ma no mũgekira ũira. Kwĩ Ngai hoyaga. There is God in here. Mimi kuna Mungu naombaga. Bora ni kuvumilia, bora ni kujitia nguvu na kuachana na mambo ya askari na makuhani wengine na wasee wasiotusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie neighbor jua hiyo maneno hivyo. Msalimie mwambie jua hiyo maneno hivyo. Haleluya. Maandiko inasema walikuja ati walikuja usiku wakamuiba. Yesu aliibiwa ama alifufuka? Bwana Yesu asifiwe. 14 inasema na neno hilo hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Listen here. Listen here. Kuna watu ambao, sikiliza hapa vizuri, na huko nje, haswa na huko nje. Kuna watu ambao kazi yao usiku na mchana ni kuamuka na kupiga habari njema. Othia kanitha ĩrĩkũ? Kama kuna mama ako hapa aliokoka juzi na akaombewa na Wanyakio wapone na akapona. Huyo mama, unajua kuna watu wengine walikuwa wamemkuta na wakamwambia venye ako na nguvu ya Mungu na uwezo juzi tu, na akaambiwa anafaa kutokuwa chini ya mtu tena. Si mnajua huyo mama aliopewa na huyu mwenye aliopewa na mama Nyakio. Kuna watu walimkuta amwambia ile nguvu ako nayo na no hĩndĩ yao naja kuria. Abotheke hanini. Amepona tu na ameanza kula. Huyo mama ako huku. Amefika. Amepona tu, ameanza kula. Ameanza kurudia tu kamwili kidogo, chai kama maziwa ka wengine wanamkuta anamwambia, "We, hata hufai kuwa chini ya mtu ile Mungu nguvu uko nayo." Ai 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 ai. Leo ai muro no athia kwa mucaria. Kati alikuwa mgonjwa, alikuwa anatafutwa na nani? Huyo mama si anadansigi hapa sana. Aliniambia story nilistuka. Yaani le, maendo kumwigirira ihiga rĩngĩ. Nanyi kanisa nitawaambia namna hii. Mmefunzwa kwa Bible study, submit to the author. Hii kanisa unaona hapa unasema Reverend Njoroge ni Reverend wako. You have to submit to the authority. Kuna mambo ingine hauwezi fanya bila authority ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hiyo nikimalizia ya kwamba walipewa pesa na wakaenda kufunzwa na walikuwa wamefunzwa na akawaambiwa waende wakaseme yote ambao waliambiwa wakaseme. Bwana asifiwe. Neno hilo likaenea kati ya Wayahudi wo. Kwa hivyo hilo neno wasijei hao watu ambao walipewa pesa waharibu injili, Bwana asifiwe, na wajaribu kung'oa watu kwa Jehova, ati mpaka waleo wako ndani ya dunia hii tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wanyakio, wakati katika hii safari tuko, ufanyage kazi ya Mungu ukijua kuna watu wamepewa pesa na huko nje. Bwana asifiwe. Kuna watu wanainua maibada usiku na mchana ndiposa ukose kufika mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanafunzi 11 wakienda Galilea wakaenda Galilea mpaka mlima ule alio waagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia. Listen here, walipomwona kwa ule mlima walimsujudia Yesu Kristo, walinyenyekea kwake. Haleluya. Walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Shaka ni nini na lugha mzuri? Gaja. Listen here in this church. Listen here in this church. Wajeri tuko naye miaka ngapi? Tuambie Wajeri tuko naye miaka ngapi?
Zaidi ya miaka 5.
Hujanichunguza?
Ninakujua.
Ili sina nguvu yenye inakujaga hapa hujaichunguza?
Nachunguzanga, najua, naijua.
Alafu ukikosa kufanya mapenzi ya Mungu katika hili shina, utalaumu nani? Ukiwa na shaka na mambo, utalaumu nani finally? Umeona Mungu akiponya? Umeona Mungu akiinua na akitenda mambo ya ajabu. Haleluya.
Utajilaumu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wa pastor, tulijua naye lini?
Almost 8 years.
Yesu alisema atafufuka na akafufuka. Akakutana na watu. Wengine wakamshuhudia, wengine wakawa na shaka. Titaguo mundu aliukewe, mtu anaweza fufuka. Na nyinyi watu wa hii kanisa niwaambie ya kwamba hasa nyinyi watu ambao mtapewa makanisa siku moja. Siku moja utaletewa laini ya kutaka kufufuana, utaletewa. Tero joki wewe ulituika muhunjia wewe kanitha ukiwa wa hii kanisa one day hiyo mambo itakukuta. Mimi inaweza kosa kunikuta tena. Mimi nimepita mitihani mingi. Haleluya. Pastor Rosie. One day things will come. Na utapewa laini na itakuja na usikie hapa sio devil.
Mungu anataka ukafufu. Sijui utatoroka, sijui utaingia kwa karavati. Haleluya. Unajua tulienda na wengine hapa nikashangaa mimi mwenyewe. Hata wengine nakumbukaga niliambiagwa kama sijui vizuri, lakini niliambiagwa walipoona tukiwa katikati ya mambo, sijui watu walikuwa wanaona vita ya nini, upige nani? Mimi nilienda kwenye tulikuwa tumeenda being ready. Chairman, I told you what there. Huyu mtu alikosa kuamka leo. Alikosa kuamka by dhinasara. Hata kesho tunarukia kibarua na hatuendi nyumbani. Tunaomba siku tatu. Saa siku ya tatu alikosa kuamka tunazika. Sababu sio sisi tunafufuaga, ni Jehova. Tena sio kile yuliyokanagia. Hallelujah. I remember in that ibada. Mimi nilikuwa nimejiinulia maibada yote. I was fully covered na malaika Mizoroge. I was fully covered, my dear. Kabisa. Na nilikuwa na laini yote ya Mungu, nikafanya hivi na nikafanya hivi na nikafanya hivi. Hallelujah. Until mnabii fulani wa hii kanisa tulipofika mahali, wazee, nikasema wazee wakaungana mahali. Wazee waliungana mahali kwa kamuti. Bwana asifiwe. Na wakaongea tukizidi kuomba. Na wakaamua hii kazi lazima isifanywe tena. Walipoteremuka kwa sanduku, Mungu akaniambia kupitia mnabii, ameona kutii kwetu na kunyenyekea kwetu, sasa tuende nyumbani. Mnajua kulikuwa Tuesday na mimi Wednesday nilisita kucheka. Mungu aliniambia I'm happy umenitii. Na kutoka siku hiyo ndio shetani unaona hachezagi na hii kanisa. Tena sio kile ndingithakwo nayo. Shetani aliona hii kanisa hatuchezagi. Na nimekwambia isipokuwa ni wazee walileta mambo yao pale walio wa mamwani. Ni thikũ ici. Walipofunika sanduku Mungu akaniambia Mungu ameona kunyenyekea kwetu na vita imeisha. Na ikaiza. Na tukapata kanisa area ile. Rĩu no kuika ibatu-inĩ. Na andũ mabuatire ũguo harĩa kanitha ĩigagwo. We nduonire Mizoroge wakwa. Walinifuata mpaka kwa horo ya hiyo kanisa. Mipango ya Mungu haijulikani. Na ninasema hivi kwa sababu ya nyinyi mnainuka. Siku moja utapewa kanisa mahali na Mungu atanena ukafanya mambo kama hayo. Ukiogopa sauli yako, you have to do it hata kama wasee watafanya nini. Haleluya. Mwenye Mungu amekuambia tosha ni to. Ahabu naye mtu mwingine ni mlevi. Mtu mwingine ni wa miraa, ni wa hotel, ni wa hotel. Kuna mtu anaona, Mungu anaonaga huyu sababu ya maisha yake na venye atarudi kukua. Let me transfer the soul to heaven. Ile ibada tuliinua kule, huyo jamaa ni mmoja ambao tutakuta mji wa mbinguni. Ibada hiyo ilikuwa kali. Na unajua ni mtu hakukufa akitaka. Haleluya. Nitakapofika mbinguni namba 1 kusalimia ni huyo jamaa. He is there already. With his almighty Father. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza rudishwa wakuwe subua. Kwa nini Dorokasi alirudishwa? Alirudishwa sababu alikuja kushonea watu manguo. Alikuja kufanya mazuri. Wengine ni subua, watasubua tena mpaka tuanze maombi yenye istahili. Mama akawikare wega. Tondũ niguo kwagĩrĩire. Haleluya. Tena niba kuna mambo duniani. Na nakwambia nilishinda kama ninacheka we. Mungu aliniambia nilikuwa njiani, ibada nimeikubali na hapa umefikisha kasi, nimefurahi. I'm happy of that. Na nikiona mabu ndekeneire. Na ngera Ngai wakwa nĩ thengiũ tondũ wa kũnjigua. Haleluya. Bali nasema nikimalizia, wakamshuhudia, wengine wakawa na shaka kwao. Haleluya. Wakawa na shaka na Yesu, wakawa na shaka na kufufuka, wakawa na shaka na matendo ya Jehova. Mama Ngari, wewe pastor wetu, ati tuko naye muda mgani?
Miaka 8.
Miaka 8. Sasa miaka 8 unaweza kuwa hapa tu na unachunguza hii madhabahu ya Pastor Njoroge, ya Reverend Njoroge.
Hapana.
Ati hii nguvu yako nayo inatoka kwa mikono, inatoka kwa bafu ama kwa mfuko. Wewe hujajua mahali inatokaga?
Najua.
Unajua kuna mama mwingine msichana hivi, mama aliniambiaga, tulikuwa tunaongea naye mambo ya lugha ya mbinguni, kunena na lugha, kuthioma hii mnathiomaga. Akatirifika mahali akathioma, akuja kwa workshop yako akaniambia, Pastor Njoroge, unajua mimi nilikuwa nafikiria kuna kitu tanipa na kijiko nikunywe ndio hii mambo ifanyike. Sikiliza mambo. Basi tuko naye miaka ngapi? Yeah. Hebu nikuulize swali, umeona watu wakitajirika mikononi mwangu wewe? Ameshika hiki, shika hii microphone. Umeiona, ambayo simama juu tuongee tu kama watu. Unajua kuna umeiona mtu ametajirika mikononi mwa hii yangu, hii mikono yangu.
Nimeona.
Hey. Sasa watu unaweza waambiaje kuhusu hii kazi njema ya Yesu?
Waamini.
Unaweza waambiaje hawa watu?
Waamini sababu kuna Mungu anatenda.
Do you know niko na record kutoka 29 mpaka niokoke kutokosa kanisa. I have that record. Faithful over all over. Hata huduma hapa Thursday. Afadhali wengine wakose kuja, lakini mimi nawashiriki mape. Hii mlango hata kama tunaingiaga tukiwa wengi, mbingu lazima litazame madhabahu. Ako ama hayuko? Na kama hayuko, kwa nini hayuko? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza waambiaje wasijei? Watu ambao wanakuja katika hili shimo. Wenye wanakuwa na shaka pengine, na wapia wavumilie, ni shida kuvumilia wakati mwingine. Angalia, wagojee mambo ni pole pole, wanashindwa nini nasema. Unaweza waambiaje hawa watu? Kukiwa kumenyesha na kukiwa na jua, unaweza waambia namna gani?
Wavumilie ni sababu kuna Mungu anatenda.
Haleluya. Siumpigie makofi mazuri na mema. Wewe Devi. Devi huyu mnaonaga hapa ni kifo ilimponyoka huyu Devi. I think tukipatana naye mara ya kwanza ulikuwa chini ya furo, eh? Hebu ambia watu ulikuwa na shida gani all those years ago. Huyu Devi mnaona. Nini kuta huyu mzee chini ya furo? Chini ya furo akuwa amelala chini ya furo. Mwanaume akuwa chini ya furo sababu ya tumbo. Devi, hebu ambia watu ulikuwa umepitia mambo magani? Simama juu Devi, simama juu Devi. Ongea tu ukiwa mahali huko utabarikiwa.
Okay, haikuwa mambo rahisi, ilikuwa mambo ngumu. Manake nilikuwa nimepelekwa hospitali, kapelekwa Thika, kapelekwa Kiambu, na hakuna jawabu nilipata huko, manake hawakuniambia shida ni nini. Lakini siku